Mimi naitwa Rajab Ali Musa, ni meneja uwanja wa ndege wa Zanzibar, Abeid Amani Karume International Airport. Leo tumekabidhiwa hizi mashine zinazoitwa EDT, Explosive Tracing Detectors. Ni mashine ambazo zinatumika kugundua milipuko tofauti, zina uwezo wa kugundua aina mbalimbali ya milipuko. Kwa hivyo uwepo wa mashine hizi zitasaidia kugundua kama kutatokezea mtu yote olochukua, olowahi kuchukua, zitasaidia kumgundua kwamba huyu mtu aliwahi kutumia hiyo milipuko. Kwa hivyo kwetu sisi viwanja vya ndege ni kuzidisha ule umakini wa security ya uwanja. Hilo ndo kubwa lilokuwepo. Maana yake kwamba tunajenga uwezo au tunajenga uaminifu zaidi kwa mashirika ya ndege kuja kiwanjani kwetu, kwa sababu tayari washagundua kwamba tunavyo vifaa vya kisasa ambavyo vina uwezo wa kugundua milipuko.
Naitwa Mohamed Abdulghani Msoma, ni afisa wa TEHAMA, mamlaka ya viwanja vya ndege. Leo tumepata mafunzo aina mbili kuu. Kuna watu wamesoma operator, kama ni operator, ni operational training, na tumesoma technical training. Kuna group ya mwanzo ilianza vipi vya kuitumia zile equipment mbili, na wamefundishwa kwa upande wa kutoka kuchukua sample ya vitu vinoripuka, kuvitia pale kwenye ile mashine na mpaka kusoma result. Na pia wamefundishwa basic, vipi unavyoiwasha na vipi unazima, warning ndogo ndogo ambazo zinatokea na vipi vya kuziondoa. Lakini pia kwa upande wa technical tumesomeshwa watu kama wanne watano, na technical tumesomeshwa zaidi vipi vya kuimaintain hii equipment. Tumesomeshwa vipi unaifungua, unamruhusu operator aweze kutumia kwa siku. Lazima uisafishe yote kwa sababu isiwe na mchanganyiko wowote wa explosive kabla ya kutumia, na vifaa vyake vya kusafishia. Tumefahamishwa pia weekly maintenance na mpaka vitu vingine vya kubadilisha kila mwaka. TNT, bomb, ipo kama Sempex. Hizi ni material ya bomb. Inabidi vifaa hivi vinasaidia kujua kama mtu alikuwa ameshiriki aidha kutengeza, aidha kugusa vitu kama hivi.